Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula.
Amen.
Basi wakuwapo watu wane wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe?
Mm-hmm. Yes. Aha. Aha. Aha.
Tukisema tutaingia mchini, mchini mna njaa, nasi tutakufa mno.
Mm-hmm. Yes. Yeah.
Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile.
Aha. Yes.
Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami.
Yes.
Wakitufaidi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu.
Yes. Amen.
5. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami.
Yes.
Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu.
Mm-hmm. Yes.
6. Kwa maana Bwana alikuwa amewasikisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama si kishindo cha jeshi kubwa.
Mm-hmm. Mm. Amen. Yes.
Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajali wafalme wa Wahiti.
Amen. Malizia tu hapo, kwa wakati wako unaweza kusoma hiyo sehemu yote na Bwana atakubariki. Baba, katika jina la Yesu, neno lako ni pumzi ya uhai. Tunapoishiriki Bwana, imege kulingana na neema uliyotutunuku. Jina lako lihimidiwe. Kwa jina la Yesu twalipokea neno lako na kuliamini. Amen. Bwana asifiwe. Tumekisoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ya 7. Maandiko yanaongea kuhusu mji wa Samaria. Biblia inasema ya kwamba mfalme wa Ashuri akaja ili apigane, ama akaja akaweka siege, ama akaja akazingira mji ule wa Samaria. Alipokuja akauzingira mji ule wa Samaria, hakuna aliyeingia wala aliyetoka. Na katika mji ule kukawa kuna njaa. Bwana asifiwe. Unajua wale ambao walikuwa hapa the year 2007 wanaweza kuelewa ninachokisema. Maana wakati wa 2007, wakati kulikuwa na fugu katika taifa la Kenya, hakukuwa na usafiri, vyakula vilipanda bei. Cabbage ambayo tulikuwa tunauziwa shilingi 20, sehemu nyingine ilikuwa ni shilingi 100 ama shilingi 200. Maana kuna fugu katika taifa la Kenya na chakula kupatikana kinakuwa ni adimu. Gharama ya usafirishaji inakuwa iko juu. Sasa Biblia inasema katika mji wa Samaria ukawa umetekwa nyara, umezingirwa.